Kosa. Lakini mimi nafikiri kosa pia ni sehemu pia ya faida kwetu sisi. Unaonaje kwamba tatizo hili lisiwe ndio muda mwafaka wa wewe mzee wangu kumaliza tofauti zenu kule baina yako wewe na familia ya Samofi kule?
Na unajua wewe katika vijana wangu ambao wana busara, niliamini wana akili, nikawa nawashirikisha katika miradi yangu tofauti tofauti, kusimamia biashara zangu, watu ambao wanaweza kunishauri everything, lakini katika hili liache kama lilivyo. Mimi ndo nachagua nani nikae naye, nizungumze naye, nani nisikae naye, si mtu mwingine.
Lakini babangu kipenzi, mimi nafikiri haya yote yameshatokea. Unajua, mimi nazungumza hivi kwa sababu Mwanne tayari ni mjamzito, na mtoto akizaliwa babangu lazima atakuwa na pande mbili tu, pande yetu na pande ile kule. We huoni kabisa kwamba huu ndio wakati wa nyinyi kumaliza tofauti zenu? Wakati mwingine babangu, ni Mungu ameleta hii neema ili kuondoa maugomvi, mzee wangu.
Na, ha? Yaani Mwanne kupewa mimba ya kihuni ni neema. Mwanne amepata mimba ya kihuni ni neema. Alafu hili jambo mbona wewe alikuhusu? Sio kila kitu lazima utie mdomo, vingine unakaa kimya. Ndio maana Diamond Platnumz ameimba acha yapite, mengine yakupite tu. Unajitetea mdomo kama Zuena. Vipi? Hili alikuhusu mzee? Alafu yani hakuna kazi rahisi kama kukaa kimya. Ni moja ya kazi ambayo haitumii nguvu yoyote.
Sawa mzee wangu, naomba nisamehe mzee wangu, nimekuelewa. Nimekuelewa babangu, naomba unisamehe. Nimekuelewa mzee wangu.